Is a government of the people, for the people, by the people. Serikali inatakiwa iangalie kama ni hizi opposition political parties kama zinahitajika au hazihitajiki tena, kwa sababu good leadership must accept challenges. Ukianza kuzungumzia masuala ya politics ndani ya historia ya Kiislamu, utamzungumzia Omar bin Khattab. Mgogoro leo hii wa Israeli na Palestina, ukienda ukimtafuta kijana ukamweka chini, atakufafanulia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hiki anachokidadavua ni nini? Kwa hiyo naomba taifa litambue, na vijana wa taifa hili, wazee wa taifa hili, ili Ebola kwanza ifike katika taifa, hivyo virusi baada ya kuvifikisha watavimwaga kwa watu wa CCM tu. Hizi ni akili potofu. Huwezi ukatumia vitu kama hivi ambavyo vinaweza kuua asilimia kubwa ya watu ukatumia kwamba ni silaha ya kujilinda nayo.
Mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Hans TZ, leo ni siku nyingine na nipo na exclusive interview na Sheikh Ali. Tutaangazia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na demokrasia na kujaribu kudadavua mawili matatu yanayohusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Kidemokrasia na Maendeleo, ambapo mpaka sasa ameshikiliwa na jeshi la polisi na bado tukiwa tunasubiri kauli ya mahakama kwa mujibu wa sheria ya Tanzania kutokana na kesi ambayo amepatiwa ya uhaini, ambapo kisheria hukumu yake kama mahakama itathibitisha kesi hiyo ni sahihi, basi hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Sheikh Ali, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya leo?
Habari za leo, namshukuru Allah. Alhamdulillah, niko vyema. Hofu kwako.
Alhamdulillah, pia bado naendelea nikiwa na afya njema na karibu kwenye exclusive interview.
Asante sana.
Naomba tuanze hapa. Bado vuguvugu la demokrasia limekuwa limeshika headline katika digital platform mbalimbali, hususan hii kauli ya Chama cha Kidemokrasia na Maendeleo Chadema, no reforms no elections. Labda tuwakumbushe baadhi ya Watanzania ambao wanafahamu na kuwajuza wale Watanzania ambao hawafahamu nini hasa maana ya demokrasia.
Labda tu niseme kwa upande wangu mimi ninavyoelewa demokrasia kupitia kwa rais wa Marekani ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Abraham Lincoln. Yeye alituambia kwamba demokrasia, alisema democracy is a people for the people by the people. Akimaanisha kwamba demokrasia ni serikali ya watu inayochaguliwa na watu kwa niaba ya watu. Ina maana kwamba serikali ya kidemokrasia ni ile ambayo watu wake watasimama katika kuomba uongozi, watasimama kwa watu, watajielezea kwa watu, na baada ya kujielezea kwa watu, watu watapenda kile ambacho walicho nacho katika zile mindset zao ambacho kinaendana na nyakati hizo, ili waweze kuwachagua. Kwa hiyo watachagua watu wazuri kupitia yale mazingira ya kujielezea kwa sera zao pamoja na taratibu mbalimbali, nyakati za kampeni na jinsi wanavyoonekana, jinsi walivyo. Kwa hiyo baada ya hapo watu watakaa chini, wataamua kumchagua yule ambaye wanamhitaji wao ili aweze kuwaongoza. Kwa hiyo mtu ambaye atakaye kuwa amepata kura nyingi, huyu ndiyo huwa anatangazwa kuwa ndiyo kiongozi ambaye amechaguliwa na watu. Kwa hiyo ndiyo maana Abraham Lincoln akasema, kwa hiyo lugha ya wenzetu ya wenye mambo yao Kwamba is a government of the people, for the people, by the people.
Umesema maana halisi ama dhamira kubwa ya demokrasia ni kupatikana kwa kiongozi ambaye amechaguliwa na watu. Kama sikosei, mwaka huu 2025 tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wabunge na rais. Na ikumbukwe kuwa nchi yetu Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongozwa na demokrasia. Labda kutokana na changamoto hizi ambazo zimekuwa zikiendelea za vyama kuwekwa kwenye hatia ambazo binafsi sifahamu ni hatia za aina gani, lakini kwa mujibu wa kauli ambazo zimetoka katika mahakama inasemekana ni hatia za kiuhaini. Lakini baadhi ya viongozi wa chama wanasema kuwa hizo kauli si sahihi na shtaka hilo ambalo limemkuta kiongozi wa chama cha kidemokrasia na maendeleo Chadema Tundu Lissu, baada ya mahakama kumpatia kosa la uhaini, wanadai kuwa hilo ni kosa la kisiasa. Wewe kama mtaalamu wa kidemokrasia, upande wako, the way kwa vile ambavyo unavyoona, hili ni kosa la kisiasa ama ni kosa la kiuhaini?
Niseme kwamba kwa uangalizi, kwa mimi sio mtaalamu sana wa kisiasa, na ila tunajaribu kuelezea mazingira mazima ya siasa na kupanuana tu kadogo ka uelewa ambako tulicho nacho ili tuweze kuwekana sawa. Inakuja hii shutuma ya kwamba kuipeleka hii kesi katika mazingira mazima ya kisiasa, kwa sababu kwanza ni muda ambao ni wa siasa, ni muda ambao ni tunaelekea kwenye national election, ndiko kunatokea swala kama hili. Kwa hiyo yeyote ambaye mwenye akili yake timamu lazima ataweka swala hili kuambatanisha mazingira kwamba ni la kisiasa. Na vile vile tukiangalia kwa umakini kutokana na kauli ya Tundu Lissu na mazingira yake na mpaka jinsi alivyokamatwa, kwa hiyo unakuta kabisa mazima tunaingia katika ule masiala mazima ya kisiasa. Kwa hiyo hapa inavyotakiwa au tunavyohitajika sisi wananchi, tunatakiwa kukaa makini na kuangalia kwamba je, siasa zetu zinaelekea wapi, na mwisho au kutafuta suluhu ya siasa ambazo tunazozihitaji, ambazo ni siasa safi, siasa ambayo ni inaungamana vizuri kabisa na ile swala tunalolisema kwamba nchi yetu ni ya kidemokrasia na uhuru na haki, kwamba kila mmoja yuko huru kuweza kutetea kile ambacho anachokiona kwamba kitakuwa sahihi kwake kama ni mwanasiasa kwa muda huo wa kampeni, na kuweza kukiweka wazi kwa wananchi, kujidodovoa vizuri. Ila kama nakumbuka niliwahi kuzungumza hapo awali kwamba katika kudadavua au katika kuomba kura unatakiwa utumie kauli safi. Kauli safi ndiyo itakayokufanya kwamba wewe unajali mihimili ya nchi yako. Kwa hiyo hili litapelekewa moja kwa moja, hata kama kwamba mzungumzaji labda alizungumza katika kauli ambazo hazikuwa nzuri, kauli ambazo zilikuwa sio zenye kuleta ile hali ya kujenga taifa. Amezungumza katika ile hali kama ya kwenda kuchochea machafuko katika taifa. Lakini pia tulitakiwa au kama serikali ilitakiwa yenyewe serikali iweze kulichukulia kama kwamba wakati tulio nao sio sahihi kuweza kuchukua hatua kubwa zaidi, kwa sababu hata dunia nayo itatuangalia kwamba tumempeleka huyu mtu katika mazingira ya kisiasa siasa. Kwa hiyo sasa inawezekana tukaonekana labda serikali yetu ikionekana kidogo kuna matatizo kidogo ndani ya serikali. Kwa hiyo walitakiwa wachukulie kwamba yani kupeana ile elimu, ingawa kwamba kila siku wanasiasa ni watu ambao wakupeana elimu, lakini kuelewana na kuwa kidogo ni issue ngumu, lakini walitakiwa wafumbie kidogo kama hivi macho, huku tukipeana tahadhari na mambo mengine mpaka haya masiku yafenyeje yapite. Kwa uelewa wa haraka ni kwamba kama utakuwa eza unatumia tunasema mihemko, basi tutaenda kule ambako wenzetu wamekupeleka, kwamba Tunaenda kulipeleka taifa katika mazingira ambayo ni ya machafuko, kwa sababu Tundu Lissu anatumia platform kubwa ambayo ni chama cha Chadema, na vile vile ukiachilia mbali ya platform ya chama, pia anabeba platform ya kwake yeye kama yeye kama Tundu Lissu. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wengi au raia wengi wa taifa hili wanampenda na chama pia kinampenda. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba tunaenda kutengeneza machafuko makubwa, ambapo kutokana na dhamira zile au tuseme kwamba dhana za watu tayari zimeshakuwa zinadhani kwamba hili tukio limetengenezwa ili liweze kufanyika hivi ili huyu mtu afikie mafikio haya, hata kama inawezekana ikawa sio dhamira kuu ya serikali kufikia huko, lakini sasa kutegemea na yule mtu jinsi alivyo, kwa hiyo moja kwa moja unaenda kuipeleka kwamba ni moja kwa moja au zima ya moja kwa moja kwa kutumia akili ya haraka na mihemko tulionayo wananchi, kwa hiyo tunaenda kuipeleka moja kwa moja kule. Kwa hiyo sasa labda tu kwa kuangalia zaidi ni kwamba nchi yetu inatakiwa, yani kwa upande wa wanasiasa kwanza kulindana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tusiseme kwamba ni watu ambao labda wako kwenye our opposition political parties ndio ambao ni wahanga peke yao. Linapotokea tatizo kama hili, means kwamba taifa zima linakuwa katika mazingira au mazila mazito. Mfano wakati wa alivyopigwa Tundu Lissu risasi, means kwamba taifa zima lilipatwa mshtuko, na hata hivi leo baada ya tukio hili taifa zima limepata na mshtuko. Kwa hiyo sasa serikali inatakiwa iangalie kama ni hizi opposition political parties kama zinahitajika au hazihitajiki tena, kwa sababu hata yule ambaye anayehitaji kuingia kwenye opposition political parties anakuwa anaogopa, kwa sababu atasema tu kwamba itatokea siku na mimi nikijiingiza huku yatanikuta haya, au niwe hivi au niwe vile. Mwisho wa siku tunakosa kuwa na ule mfumo ambao tunaohitaji. Na vile vile niseme kwamba tunapofanya matukio kama haya tunaipa nguvu position political party, yani hawa opposition political parties wanakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba ndio wako vizuri zaidi, ndio maana yanawakumba mazira. Kwa hiyo serikali inatakiwa itambue kwamba tunapofanya haya mazira au tunapowasababishia matatizo kama haya makubwa, tunawapa nguvu. Kwa hiyo wanachotakiwa ni kuwaacha pale wanapozungumza labda tunahitaji kuandamana, basi wawape ile space ya kuandamana, waangalie, wawasimamie, wawe nao. Wanaposema tunahitaji kitu fulani, pale unapunguza ile munkari pamoja na ile hali ya wananchi kuwa attention na opposition political parties, kwa sababu wanajua hawaogopani, wanaishi tu vizuri, wanafanya mambo kama wanavyofanya wengine. Lakini sasa yanapojitokeza matatizo kama hii, ukinzani zikiwa zimezidi, kwa hiyo tunakuwa tunawapa nafasi kubwa na attention kubwa katika taifa, na kila mmoja anajua kwamba ndio wako correct.
Moja ya adhimio la mkutano mkuu wa Chama cha Kidemokrasia na Maendeleo Chadema lilizua tamko la no reforms no elections. Adhimio hilo limekuwa sasa limeleta picha yenye mjongeo kwa maana ya dhamira ya no reforms no elections inaenda kukamilika, kwa sababu walisema kama hakutakuwa na mabadiliko ya katiba basi uchaguzi hakuna. Kwa mantiki hiyo wao hawataweza kusaini fomu ambazo zitawapelekea wao waende kufanya uchaguzi. Na hapo jana tumeona utaratibu wa kusaini hizo fomu umekuwa ukiendelea, lakini vyama 18 vilishiriki kwenye kusaini hizo fomu, lakini chama kimoja hakikushiriki kusaini hizo fomu. Na ikumbukwe kuwa chama hiki ndicho chama ambacho chenye dhamira ya kuwa kama hayakupatikana mabadiliko ya katiba basi uchaguzi hakuna. Sasa basi kinachoenda kutokea kwa sasa nafikiri ni kuvurugika kwa uchaguzi, kwa sababu dhamira yao ni kama hawatashiriki wao uchaguzi basi watawazuia na wengine wasifanye uchaguzi. Labda kwa mtazamo wako, kipi kitaenda kutokea ifikapo wakati wa uchaguzi?
Kwa upande wangu mimi, kwa taifa kuweza kuzuiwa na Chadema lisifanye uchaguzi ni ngumu, kwa sababu taifa linapoamua kufanya uchaguzi, misi limejipanga kwa kila hali. Uchaguzi utafanyika, utapita, lakini ni kwamba mimi tu kwa maoni yangu na yale ambayo ninayohisi kwamba tuyaombe yafanyike ni kwamba taifa litambue tu kama tumeamua kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, basi tunatakiwa tukubali challenge, kwa sababu ndani ya demokrasia tunasema ni lazima kiongozi au mtu aliyopo ndani ya mfumo wa vyama vingi, tunasema good leadership must accept challenges. Sawa. Yaani huwezi ukapata kiongozi mzuri kama hawezi kukubali challenges from to others political parties or from to outsides, kwa sababu kuna challenge ambazo ni za ndani na kuna challenge ni za nje. Kwa hiyo wewe kama kiongozi ambaye uko vizuri na unajua kwamba uko vizuri na unaongoza vizuri, ni lazima uaccept challenges na vile vile kuwa na transparency. Hizi tunasema ni character za leadership pamoja na upande mzima wa suala zima la demokrasia. Ni lazima tuwe, yani nchi ambayo imetimia kidemokrasia na ambayo inajikubali kwamba yenyewe ina demokrasia, ni lazima iwe na hivi vitu. Ku accept challenges kwa yule kiongozi pamoja na serikali, yani inatakiwa iwe hivyo, iweze kukubali kwamba mimi ninapofanya hiki kitu sio wote ambao watakuwa wananikubali. Yani huwezi ukakubaliwa wewe kama, yani hata kama uwe vipi, hakuna mtu ambaye anaweza kukubalika na watu wote duniani. Hata huyo mtume wa Mwenyezi Mungu hakuweza kukubaliwa na watu wote duniani. Kwa hiyo unachotakiwa ni ku accept zile challenges ambazo zinazojitokeza. Bana, kitu fulani hujafanya, kitu fulani hakiko vizuri, kitu fulani kipo hivi, accept and then unahitajika ku clear vile vitu kwamba nitafanya au nitajitahidi ili ladi nifanye tuweze kufikia. Na kwenye transparent ni lazima tukubali kuwa wawazi ili tufikie hiyo demokrasia tunayoitaka. Ni lazima iwe na hizo character, yani iwe na transparent, iwe na accepting of challenges. Alafu inatakiwa hii demokrasia, huyu mtu ambaye anaikubali au nchi ambayo inakubali kwamba yenyewe iko na demokrasia, ni lazima hii nchi watu wake wapewe uhuru. Ni uhuru wa kujielezea kwamba yeye nani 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 nani, na kufikiria na kile anachokifikiria kiweze kufika katika hadhira. Kwa hiyo tunaweza pia nikazungumzia swala zima hapa hapa nikachomekea, au naweza nikasema kama sio tu kuchomekea, kuna kauli tunatumia kuwaeleza vijana wetu, au sisi vijana tunakuwa tunaelezana kwamba tumeshaambizana kwamba sijajua kwamba hii kauli labda ilitoka serikalini, sijajua kwamba hii kauli labda ilitoka kwenye, lakini tunaambia kwamba usichanganye dini na siasa, kwamba wewe unatakiwa kama ni dini basi ukamate dini, usichanganye na siasa. Hii kauli sio mzuri na wala sio rafiki katika taifa, kwa sababu leo hii utakapokuwa unamwambia mtoto wako kwamba asichanganye dini na siasa, means kwamba huyu mtoto kama alikuwa baadaye anahitaji kuwa mwanasiasa atashindwa. Kama alikuwa anahitaji kufanya election, yani kuchagua, atakuwa anafenyeje? Atafeli. Na maana kwamba hapa tunachukua attitude ndefu sana kuanza kuelezeana kwamba bwana wewe, yani tunachukua muda mrefu sana kuanza kupeana yale mawaidha au kupeana mazungumzo kwamba bwana, itafika muda fulani utaenda kuchagua, tafadhali wewe mwananchi nenda kachague, tafadhali wewe mwananchi kanchague kiongozi ambaye unayemtaka, ewe mwananchi. Haya, huyu mwananchi unayempigia kelele leo hii kwamba aende akachague, wakati umeshamwambia kwamba asichanganye dini na siasa, mimi si kwamba atakapokwenda kuchagua amejiingiza kwenye nini? Kwenye siasa. Wakati huo huo kuna kauli unamwambia kwamba asichanganye dini na siasa, na siasa ndiyo mwongozo mzima. Yeye hawezi kuswali kama sio siasa yake ya nchi yake kuwa safi, na siasa safi inatokana na nani? Na mwananchi ambaye alikwenda kufanya nini? Kufanya ile election, kwenda kumchagua yule kiongozi.
Huyu huyu mwananchi ambaye umemwambia asichanganye dini na siasa, ndio leo hii utakie mjia nyumbani unamwambia nende aende akafanyeje, akakupigie kura. Leo hii wewe umeshamjenga kwamba yeye umemwambia kwamba asichanganye dini na siasa, na siasa ndiyo inayopanga mazingira mazima ya bei ya vyakula, bei za nguo, ni siasa. Hauwezi ukanunua kipande cha sabuni kama sio siasa, kwa sababu wanasiasa ndio wanaokaa wakabajeti, na wao ndio wanaojua kwamba kuna kodi, kuna nini. Haya mazingira yote ni mazingira ya nini? Ya siasa. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuiepuka siasa, na hataweza kutokea wewe mwanadamu akaiepuka siasa, kwa sababu hata tukisema ndani ya Uislamu kuna politics ambayo ni safi. Ukianza kuzungumzia masuala ya politics ndani ya historia ya Kiislamu, utamzungumzia Omar bin Khattab. Omar bin Khattab alikuwa ni kiongozi mzuri. Ni nini? Alikuwa kiongozi mzuri, mimi si kwamba ni mwanasiasa safi ambaye alikuwa hataki wananchi wake wakose chakula. Hata mgeni awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, lakini mpaka hakikisha amefanyeje, amekula halali, mpaka ajue watu wake wamelala au watu wake wamekula, watu wake, ina maana ni wananchi wake. Kwa hiyo sasa siasa hakuna anayeweza kuiruka. Ni lazima tuambizane vitu ambavyo viko serious, tusipeane vitu kwa kunyimana nyimana, tuambizane ukweli kwamba siasa kila mmoja inamhusu. Tusichukue tu time nyingi kwanza kuambizana kwamba bana wewe sasa hivi muda wa kupiga kura, tafadhali wewe mwananchi amka, wewe kijana amka, nenda kapige kura, ni muda wako. Haya, umeshamjenga na umeshamfanya huyu mtu ajione kwamba yeye ana dini fulani, hatakiwi kufanyaje, kuchagua, kwa sababu unapomwambia kwamba asichanganye dini na siasa, mimi si kwamba hasichague. Huyu pia unamfanya katika mazingira yake aone kwamba siasa sio kitu chochote, hawezi kufuatilia mazingira ya siasa. Lakini huyu huyu ambaye umemfanya wewe asifuatilie mazingira ya siasa ya hii nchi, ukienda sasa hivi ukimwambia kwamba kuna Saudi Arabia labda kuwa na mapambano na nchi fulani, huyu mtu anaweza kudadavua vizuri na akakuelezea vizuri hiki anachokidadavua ni nini. Mgogoro leo hii wa Israeli na Palestina, ukienda ukimtafuta kijana ukamweka chini, atakufafanulia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hiki anachokidadavua ni nini? Ni siasa. Kwa hiyo siasa hakuna anayeweza kuiruka. Kwa hiyo naomba taifa litambue, na vijana wa taifa hili, wazee wa taifa hili, hakuna mtu anayeweza kuiruka siasa. Na hatutaweza kupata watu safi kama hatujawafunza maadili watoto ya siasa mapema, tukaweza kuwapa dini vizuri na tukawaelezea vitu vizuri. Hawa ndio watakuwa viongozi wazuri, na hao ndio watakuwa watoto wazuri, na hawa ndio tutalijenga taifa lenye msimamo mzuri. Mama Samia ni Muislamu. Nina imani yeye mwenyewe anatambua kwamba ndani ya dini kuna nini? Kuna siasa. Na ili mimi niwe safi nikapokelewe vizuri, ni lazima niwe safi. Ni lazima nijue wananchi wangu wanahitaji nini, wanatakiwa waweje, wanatakiwa wawe vipi. Kwa hiyo sasa yeye anatakiwa atutambue sisi kama mfumo mzima wa Uislamu unavomtaka. Hataki kuacha. Kwa ni lazima tupeane vitu ambavyo viko transparent. Everyone must understand politics is for everyone. Sio kwa mmoja na sio kwa baadhi ya watu. Hapana. Tutakataa baadhi ya mifumo, lakini huwezi ukasema kwamba siasa haikuhusu. Ni uongo.
Katibu mwenezi wa chama dume, Chama cha Mapinduzi CCM, Amos Makalla, moja ya hotuba yake alizungumzia kuhusu chama cha Chadema na mchango wao wa tone tone, na kusema kwamba malengo ya Chadema kuwachangisha wananchi katika mchango wao huo wa tone tone, wanatarajia ifikapo wakati wa uchaguzi waende wakanunue virusi vya Ebola ili waje kusimamisha uchaguzi, ili virusi hivyo wavigeuze kama biological weapon. Labda kwa wewe kutokana na mtazamo wako ulivyo, ili swala linawezekana?
Siwezi kuingia kiundani zaidi, lakini hilo swala ni gumu kulifikisha. Ni gumu, ingawa labda kama wataanza na wao wenyewe.
Ukiwa na maana?
Nikiwa na maana kwamba ili Ebola kwanza ifike katika taifa, hivyo virusi baada ya kuvifikisha watavimwaga kwa watu wa CCM tu. Ina maana kwamba utakapomwaga virusi vya Ebola hautomuua mwana CCM peke yake, bali utakuwa umeangamiza taifa zima, mpaka yule mwanachama wako anayekushangilia atakufa. Kwa sababu mimi nitakapokuwa na Ebola mimi, au atakapokuwa nayo Ebola labda tuseme labda Athumani ambaye naishi naye, yeye ni mwana CCM, sawa, au mwana Chadema, sawa, kwamba ana Ebola leo hii, tunaposhare kila kitu, mimi si kwamba tayari na mimi Ebola nitakuwa nayo. Kwa hiyo sasa hizi ni akili potofu. Hizi ni akili potofu. Huwezi ukatumia vitu kama hivi ambavyo vinaweza kuua asilimia kubwa ya watu ukatumia kwamba ni silaha ya kujilinda nayo. Hayuko vizuri.
Labda kwa mtazamo wako, kauli hii ya katibu mwenezi Amos Makalla, kwa nini isigeuzwe kama kosa la kiuhaini badala ya kosa la Lissu kusema no reforms no elections?
Kimantiki ni kwamba yeye labda amechukuliwa kama, yani labda tuzungumze kwamba ni mdogo,
Amos Makalla ni mdogo.
kwa sababu yeye sio mgombea urais, maybe niseme labda anayeogopa zaidi ndio ni Tundu Lissu, maybe ndo anateka azira, kwa sababu kwenye siasa unaangalia ni nani anayekuchallenge zaidi, kwamba labda huyu akichukua hiki akifanya hivi na hii kauli inawezekana ameitoa kwa huyu, kwa hiyo tunachukua moja kwa moja hawa ni kitu kimoja. Ni mawazo yangu tu.
Labda umezungumzia kuwa uchaguzi utafanyika na before ulizungumzia maana halisi ya demokrasia. Tungependa kujua uchaguzi ambao unaenda kufanyika ndio uchaguzi huu ambao unaoleta maana ya demokrasia?
Kwa kifupi, hapa tutaangalia kwamba kuna idadi ya vyama ambavyo tayari vitakuwa vime participate kwenye hiyo election. Ni zile opposition political parties ambazo zipo, ambazo zimeweza kusign pale, ila hii moja haitokuwepo. Kwa hiyo kimantiki zilitakiwa zote, lakini sasa kwenye kukataa ni kwamba huyu mmoja ndiye hakutaka kwenda kusaini. Kwa hiyo huyu amejengua mwenyewe. Kwa hiyo sasa kama amejengua mwenyewe, still tutabakia tu vile vile mazari tuna zile opposition political parties ambazo zitafanya hii kitu. Kwa hiyo bado itabaki kwamba ni uchaguzi wa kidemokrasia, ingawa kidogo ni demokrasia ambayo yenye msito kidogo, kwa sababu tulitakiwa wote tuwe nao ili tuweze kuonesha kwamba kweli tumekomaa kwenye huu mfumo, kwa sababu mfumo wa vyama vingi ili uweze kuwa ni sahihi, basi ni lazima wote waweze kuparticipate kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wamalize wote bila kuangalia ugumu wa mtu, bila kuangalia kwamba yeye labda ana idadi kubwa ya watu wanaomfuata, labda tunamuogopa. Kwa sababu hapo kilichopo ni kwamba kitachopelekea kwa watu wengi kuweza kukielewa ni kwamba tumemuogopa, that's why hatukumpa nafasi.